Tukitoka maeneo hayo ya Turkana twende maeneo ya Kwale. Ni kwamba vijana 1000 kutoka kaunti ya Kwale wamenufaika na nafasi ya ajira ughaibuni ya Wizara ya Leba. Akizungumza katika uwanja wa maonyesho wa Ukunda wakati wa zoezi la kuwachukua vijana wanaotaka ajira hizo, Waziri wa Leba Alfred Mutua amesema hawataruhusu vijana wasio na nidhamu kupata nafasi hizo.
Ukiwa kule katika nchi zingine na umeenda kama activist na unataka kuandamana, unasikia unawashwa, unataka kuandamana, unataka kuwa activist huko, unataka kuchochea, ingia ndege ukuje hapa weekend moja uandamane kila mahali, hiyo ikutoke urudi kazini, ikutoke urudi kazini. Kwa sababu ukienda kufanya huko mamando ya maandamano unachomea Wakenya wengine. Hivi sasa tunaongea kuna Wakenya wamerudishwa. Kuna Wakenya kama I think 15 wamerudishwa. Kuna watu waliandamana huko country tofauti tofauti, Wakenya 15 kama wengi wakasimamishwa, hao 15 wakakuwa ni wale walikuwa wanaandamana, wakarejeshwa nyumbani.
Mimi nataka kuchukua udhamini kuwa kijana yoyote ambaye atakuwa amemeet hizo qualifications and requirements na shida yake ni passport, mpatieni nafasi, mimi nitamsaidia, pesa nitamlipia aweze kusafiri.
Dada zetu wajua hali zao ni dumu. Viwango vyetu vya masomo mnajua viko wapi? Viko chini. Sisi wote tunawaangalia nyinyi mnaokwenda kule majuu, muje mtukomboe na sisi wapi? Mashinani.
Wameniambia nimequalify, kinachofuata sasa ni kujaza fomu tu na kutuma. Ya, namna hii.
Imekuwa wazi kabisa, yani ni qualification zako, ukiqualify tayari wewe hauna maneno yoyote ambayo hakuna chochote ambacho utaulizwa.
Na mtazamaji, tukikamilisha taarifa zetu, tutaenda kule kaunti ya Busia ambapo visa 28 ya dhuluma kwa watoto vimewasilishwa katika mahakama kuu ya Malaba Teso Kaskazini, kaunti ya Busia tangu mwezi Januari mwaka huu. Hakimu dhuluma kwa watoto vimewasilishwa katika mahakama kuu ya Malaba Teso Kaskazini, kaunti ya Busia tangu mwezi Januari mwaka huu. Hakimu mkazi katika hiyo Ocharo Momanyi anasema kwamba anahofia kuwa huenda visa hivyo vikafikia 60 kufikia mwisho wa mwaka huu.
Watoto wengi katika jamii ambao wanadhulumiwa kwa njia moja au nyingine, na wengine wao hawawezi kupata haki kwa sababu familia zao wakati mwingine hawawezi kupata, hawana habari kuhusu mahakama yetu. Na mahakama iko hapa Magoro, ni mahali ambapo kila mtu anaweza kufika kama vile hakimu ameeleza. Na wale ambao wanashiriki maneno ya kangaroo courts kushughulikia kesi wakiwa pale nyumbani kwa wazee, hiyo inaitwa conspiracy to defeat justice, na ni kitu ambacho tunapinga na tunakataa.
Kama statistics kwa saizi tumefika kesi namba 28 na unaona tunaelekea katikati ya mwaka. Ukitumia hiyo statistics inakwambia ya kwamba tunaweza fika kesi kama 60. Lakini sasa tatizo kubwa ambalo idara ya watoto itakuambia ya kwamba ni ile, kuna kesi zingine unapata zinahusisha watu wa familia, hizo zinafichwa, hazitafika mahakamani, lakini zile zinafika tunapatia hizo cases tarehe za haraka haraka.
Hapa Mr. Solomon Kitai, karibu sana area yako. Ya birth certificate hapa ni kwamba kwa nini nilikuja na birth certificate card siwezi pata Tuko pamoja?
Sisi kama watu wa Kaskazini North, Teso North au actually Busia, karibu Busia nzima, ile kitu sasa tutaki kusema juu ya kudhulumu ya watoto, kusema ukweli.
Tuko pamoja wananchi? Yuko hapa. Uliza rafiki yangu Linda Mazingira, sijui ameenda wapi.
Upati ukweli, tunajificha mabaya.
Patrick ameenda wapi? Patiana
Pia tumekuja hapa kwa sababu ya ile takwimu zinaonyesha kwamba kuna idadi kubwa sana ya watoto ambao wanadhulumiwa hapa Teso Kaskazini, na sisi kama washikadau ni jukumu letu pia kujumuika na serikali kuweka nguvu na bidii pamoja kuhakikisha kwamba hawa watoto wamepata haki, lakini pia wale ambao huwa tunawaita kwa lugha ya Kimombo at risk, wale ambao wako at risk
Wacha mambo ya kujaribu sana. Huyu amefanya. Kwa nini alipewa second? Shetani.
wasipatikane katika
Ingekuwa yule watu walikuwa wanaitwa adjudicator walikuwa wanaitwa
shida hii. Na pia tunahakikisha kwamba kuna ile miundo msingi na sheria mwafaka ambayo itasaidia kuhakikisha kwamba hawa watoto wamelindwa.
walikuwa honorable, yani ilikuwa anasema honorable adjudicator. Ndio shule ilifanya mambo yake yote.
Ile shida ambayo tuko nayo kama polisi ni kwamba cases haikuwa reported, kwa sababu sisi tuna deal na ile cases ambayo imeripotiwa, na zile zote ambazo zimekuwa reported tumepeleka
I share those things. Wakati mwingine ukiona nikifanya kitu ufala, usifikiri huyu ndio anafanya. Na mzee tu, lakini tulinde familia zetu.
Washukiwa kotini.
Na mtazamaji, Waswahili wanasema kile kilicho na mwanzo hakikosi mwisho, na msemo wa kule magharibi ama ukipenda western wanasema ya kwamba ukiona nyama imekuwa tamu fika na ujue ya kwamba umekaribia kwa mfupa. Na hapo ndipo nafika kwenye mfupa wa habari zetu za Pepeta TV. Mida hii mpenzi mtazamaji, nashukuru tena zaidi kwa kuandamana nasi kuanzia mwanzo hadi tumefika mwisho. Hakika tunasema wewe ni tunu, wewe ni dhahabu, wewe ni mfalme wetu, wewe ndio unafanya tunatamba na kutamba na kung'aa na kung'arika tena zaidi hapa nchini Kenya. Pepeta TV ni runinga ambayo inakuwa kwa kasi bila kesi na wafuasi hawana wasiwasi. Tunasema tunakaribisha kwenye runinga hii ambayo inakuwa kwa kasi bila kesi. Mpenzi mtazamaji, unaweza kutufuatilia pale kwenye mitandao yetu ya YouTube na Facebook vile vile tunapatikana pale ni Pepeta TV. Na kumbuka mida ya saa 2 jioni juu ya alama, baada ya taarifa hizi tutakuwa tunaingia na kipindi cha safari yangu ambapo mimi Haron Mulati nitakuwa ninaelezea masaibu na safari yangu ambayo ilikuwa imeniandama katika taaluma hii ya wanahabari. Nimefika fikaje hapa Pepeta TV, utakuwa unapata habari hizo ama utakuwa unapata hadithi hiyo ya safari yangu na changamoto ambazo nimeweza kuzipitia kwenye maisha. Nitakuwa ninaelezea hapa na nitakuwa na mwanahabari ambaye atakuwa ananihoji hapa na pale, Erika, ambaye atakuwa pembeni na kuleta mambo tena zaidi. Na mtazamaji tu kumbuka, unaweza kuwasiliana nasi hapa studioni iwapo una biashara yoyote unangependa kutangaziwa hapa studioni. Pepeta TV ni runinga ambayo imekuja kwa kesi, bila kesi ni runinga ya mwananchi. Pepeta TV ni runinga yako ya mwananchi, manake wewe ni mfalme wetu, bila wewe hatuwezi tukatamba. Hadi kufikia hapo mtazamaji, hapo kesho utakuwa ungana nami kwenye kipindi Maridhawa Mikiki ya Kiswahili ambayo tutakuwa tunachambua mengi zaidi kwenye lugha ya Kiswahili. Wapo ungependa kujifunza lugha ya Kiswahili, hivyo basi usikose mida ya saa 5 juu ya alama hadi milango ya saa 7. Hapo nitakuwa tunachambua chambua mambo zaidi kuhusiana na Kiswahili, na vile vile nitakuwa naingia kwenye kipindi cha Pepeta Viwanjani ambapo tutakuwa tunachambua chambua ligi ya Uingereza iliweza kukamilika weekend iliyopita, na nitakuwa ninakuonyesha mambo yalikwenda vipi kila mechi, na nitakuwa nakuweka wazi tena zaidi. Wanyonge Manchester United waliweza kushinda mechi ya mwisho mabao 2-0. Tutakuwa tunazungumzia mechi hizo siku ya kesho kuanzia mida ya saa 9 hadi milango ya saa 12 jioni, na utakuwa unapewa fursa ya kuchangia kwenye kipindi. Na mtazamaji tu, labda nisome jumbe 1 2 3 hapa kabla ya kuondoka, kwa sababu namuona mwelekezi wangu ananiambia kwamba niondoke studioni. Ningependa kuweza kueleza mambo mengi zaidi hapa studioni, lakini utanipatia fursa tu ya kusoma ama rafa 1 2 3. Huyu anasema ni Maureen akiwa Nairobi, anasema anatupata vizuri sana, taarifa zimekuwa wow, nashukuru tena zaidi. Harafa nyingine tu ya mwisho hapa, anajulikana kama Dennis kutoka Kaptembwa kule Nakuru, anasema ya kwamba Pepeta TV mmeanza kusoma news, nashukuru tena zaidi kwa arafa zenyu. Na hadi kufika hapo, mpenzi mtazamaji, nitakuwa na washukuru wale ambao wameweza kufanikisha taarifa hizi za sasa. Nikianza tuna mpiga picha ambaye amekuwa ni Vixon Akoyo, vile vile amekuwa ni mwelekezi wa taarifa hizi. Tunashukuru tena zaidi na tunamwombea Allah tabaraka wa taala aweze kumpatia pumzi na vile vile kumpatia afya njema aweze kufanya shughuli nzima hapa Pepeta TV hadi siku ya kesho. Ila mamangu aliniambia kwamba usidharau miguu ya kuku imebeba mboga. Tukutane hapo kesho.